Wagwan ni Mwanamboka tena _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha mbonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Zisipokufikia kiganjani, zinaletwa nyumba kwa nyumba, shifti kwa shifti, boda kwa boda, au sio? Naitwa Mwanamboka, behind the camera na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, nayo si mwingine huyo ni Chaupole 121. Mlimzoea kumuona kwenye mic, lakini leo Mwanamboka nimerudi on air tena, na time hii kwenye interview nipo na Follow Bugatti Kapulmatete. Inakuwaje mzee?
Asafi kiongozi.
Kama mishe zinaenda kama kawaida, au sio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Yeah.
Kitambo sana,
Ndio, muda sana kabisa.
lakini alhamdulillah. Dini gani wewe?
Ah, mimi ni Muislamu bro.
Muislamu.
Yeah.
Unaswali kama kawaida nini?
Yeah, kama kawaida nasali sema Jumaa kama mbili ndio siingii sana msikitini kwa sababu niko busy sana shooting yangu.
Okay.
Yeah.
Upo busy na shooting.
Yeah.
Kuna movie una shoot.
No, kuna video fulani ambayo ya kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Wabwelwa.
Obwelo. Tutegemee pengine kuipata kabla ya mwaka kuisha.
No, hiyo sijafunga nayo, ni tu nafunga nayo mwezi wa 11 ndio nitafunga nayo.
Right.
Nadhani Jumamosi video itakuwa online.
Okay.
Yeah.
Jumamosi wiki hii au next week?
Hii tunaenda nayo.
Wiki hii?
Yeah, wiki
Bado kama siku tatu hivi.
tatu tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakae kaa watu na YouTube channel yako ya Follow Bugatti Couple Matete.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi goma lako linaendelea kufanya vizuri kwenye mtandao wa TikTok, challenge ni nyingi sana. Goma linaenda kwa jina gani?
Ngoma yenyewe ndio kama jinsi nilivyokuambia inaitwa Wabwelwa.
Okay.
Yeah, cause nashukuru kwa sababu mashabiki zangu wameipokea vizuri siku kama jinsi nilivyoona mimi.
Yeah.
Yeah.
Na wakati ambao unaiandaa kazi ya Wabwelwa, sawa? Ulikuwa una imani kuwa pengine ingepata ukubwa ambao tayari inayo sasa hivi inaendelea kupigwa huko mitaani. Yaani bado imetoka tu ni kipande, lakini kwa asilimia kubwa watu wengi wameipokea vizuri. Wengi wetu tuna imani kuwa hata goma likitoka litafanya vizuri. Wakati unaiandaa ulikuwa na matumaini hayo?
Matumaini yangu TikTok nilikuwa sifikiri hivyo TikTok. Ila nilikuwa fikiria YouTube, nikiachia YouTube kifupi naona wataipokea vizuri kwa sababu nilivyoiandaa ukubwa wake nilikuwa sifikiri sana TikTok. Lakini baada ya kukutana na wadogo zangu wale wasanii wangu waliniambia no bro, tujaribu kwanza kuipeleka nini. Tuliandaa kitu cha kuweka, tulivyojaribu tu nilikuwa watu wamekipokea vizuri, kusema basi kama hapa imepokelewa hivi kweli YouTube itakuwa imetisha zaidi sasa. Yeah.
Kwa asilimia kubwa hapa nyumbani kwetu audio inaweza ikawa ni kubwa sana, lakini upande wa video ikaja ikapatikana video ambayo ni ya kawaida, ambapo kwa asilimia kubwa wengi wetu wanasema audio ni kama imeikunja video. Sawa. Tunatamani kujua ni director gani ambaye umefanya naye video, lakini pia nje na kumjua director ambaye umefanya naye video, una imani kuwa video itaikunja audio au audio itabaki kuikunja video?
Nadhani hao mashabiki watadadisi, lakini kwa imani yangu tu nadhani audio na video aga naviangalia vitu ambavyo vipo sawa sawa vyote.
Okay.
Yaani mimi nikifanya audio kubwa aga naangalia video kubwa pia. Na director ambaye nafanya naye ni yule yule tu Tolo.
Yeah.
Ya kama kawaida kabisa. Kitu kitakuwa kikubwa na imani.
Right.
Ya.
Okay. Follow ana tabia za kusikiliza magoma yake hapo nyuma, anataka kumaanisha kama Enjour au mangoma ambayo ulianza kuyafanya before Follow hajawa Follow.
Ya waga nafanya kama nipo nyumbani natulia.
Okay.
Niko na madogo tunadadisi kwenye vikao tofauti tofauti, waga na play ngoma za zamani.
Okay.
Ya.
Sasa hivi nimekukuta upo studio kwa Cheche, sawa? Wewe kama msanii unapata ugumu gani kutengeneza ngoma ambayo itakuwa ni kubwa zaidi ya ile ambayo uliifanya hapo nyuma? Nikiongelea hivi nataka kumaanisha tuchukulie mfano kwa Diamond Platnumz, okay? Ameachia Komasava, sawa? Ukimya wake ambao anao sasa hivi kwa asilimia kubwa watu wengi wanajiuliza, huyu mtu itakuwa yupo chini anajaribu kutengeneza ngoma kubwa ambayo itafunika ngoma yake ambayo imepita. Sawa, kwa sababu tukichukua mfano kwa Mapopo au Mavokali kipindi ameachia Komando ile, sawa? Komando ni ngoma ambayo ilimpeleka viral, ni ngoma ambayo ilifanya vizuri, lakini ngoma ambazo zilifuatia hapa zilikuwa ni ngoma za kawaida, ambapo mpaka sasa mashabiki wanadai kuwa hajafanya ngoma ambayo imepiku goma lake la zamani lile, sawa? Inakupa ugumu gani wewe unapokuwa umeachia ngoma kubwa, sawa? Inakupa ugumu gani kutengeneza ngoma nyingine ambayo itakuja kukunja ngoma yako ambayo imetangulia?
Ya, ugumu upo kwa sababu unaona kitu ambacho hapo zamani kinafanya vizuri, kufanya kitu kingine kama kitu cha zamani inakuwa ina ugumu sana.
Okay.
Kwa hiyo naombaga sana wakae chini ufikirie, yani chukua watu wako wa karibu wote waweke pembeni, yani wote waweke pale, bwana, sikilizeni kitu nilichonacho. Wakisema tu no, Yaani lazima mpaka nifanye kitu kingine kiwa kikubwa, lazima kwanza mashauri yawe ni mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo ngoma yangu natembea tofauti tofauti ndio nije niingie nayo studio.
Okay.
Ya, kwa sasa hivi nadhani toka nifanye mainjur manini nilivyotoka kwa Simon nilikuwa sijaanza sana swala la kushirikisha watu wengine kwa sababu bado nilikuwa najibeba mimi kama mimi.
Okay.
Lakini sasa hivi nina wasanii na watu ambao sasa hivi wananibeba. Kwa hiyo kabla sijafikisha popote, waga kwanza nawakabidhi wasanii wangu wanasikiliza, wakamwambia bro hapo umefeli 1 2 3.
Right. Okay.
Na wakishasikiliza pia naifikisha sehemu husika, wakisema hapa hapo umetisha.
Okay.
Kama sijatisha naambia rudilia, kuna vitu baadhi natakiwa urekebishe. Nikirekebisha tu naingia studio.
Okay.
Yeah.
Kwenye amsha amsha au timbwili zilizo happen kuanzia mwaka 2021 na 2 na 3 mpaka mwaka huu, sawa, hakuna mtu ambaye aliwahi kuamini kuwa one day mngekuja kufanya goma la pamoja na rafiki yako au ndugu yako ambaye ni Nyago. Hakuna aliyefikiria hicho kitu, na final mlikuja mkafanya hicho kitu na kikapostiwa kwenye YouTube channel yako. Sawa. Natamani kujua kuelekea kufunga mwaka, umetuahidi kuwa Jumamosi ya wiki hii kuna kazi ambayo uta drop, lakini ukiachana hiyo kuna kazi nyingine ambayo utaiachia ya kufunga mwaka. Okay. Kabla ya kufunga mwaka tutarajie pengine panaweza pakapatikana collaboration yoyote kati yako wewe na Nyago au msanii yeyote yule kutoka Grand Music.
Yeah, mimi nisikufiche. Nyago sio rafiki yangu kwanza, nitakiwa kwanza nitengue ile kauli. Sio rafiki yangu wala sio ndugu yangu. So mimi ni Mzoba, pia yeye sijui ni kabila gani sasa nikajua, ila ni Mbembe.
Okay. Yeah.
Ya, pia mimi rafiki zangu ni wasanii wangu, kila siku naongea.
Okay.
Yule ni mtu tulifanya naye kazi tu kama msanii mwenzangu.
Okay.
Na si kazi sio kama nilishobokea sana kuwekea nguvu sana kwa sababu tu watu wa mbele ndio wa kwanza kutuchanganyisha swala kama hayo. Na sasa nikapenda yeye kuwa rafiki yangu wala kuwa mtu wangu wa karibu.
Okay. Right.
Na nadhani kufunga mwaka nitafunga tu na wasanii wangu mimi. Nitafunga nao mwaka vizuri.
Yeah.
Ya, kama hivyo. Lakini kufuata na msanii yote collab nyingine pembeni tofauti na wasanii wangu haitawezekana.
Okay.
Na mimi hapa kambini collab za hapa sina imani, nitakuwa naishia tu nazunguka kwenye wasanii wangu basi.
Yeah. Right. Okay.
Yeah.
Hawana imani na collaborations hapa nyumbani.
Yaani msanii wa hapa nyumbani kwetu labda inaweza kuwezekana, lakini kwa mimi sina imani kama naweza nikafanya na msanii wa hapa tena, kwa sababu kwa sasa hivi level zangu za hapa sizione.
Okay. Okay.
Kwa sababu sasa hivi akili zangu zinawaza mbali.
Okay.
Yeah.
Level hapa nyumbani kwetu huoni, akili na focus na mbali.
Yeah.
Okay. Na pia natamani kujua, turudi kwanza hapo hapo kwenye collaboration ambayo mlifanya. Najua ilikuwa ni ngumu sana ninyi kukutana. Upi ulikuwa ni ugumu wakati wa kurekodi audio?
Ya ugumu ni pale nilivyoambiwa niende nikafanye kazi ya kwangu kama ya mtu fulani ambaye yaani mtu alitoa idea tuende kazi fulani, uende studio kafanye kazi.
Okay.
Nikafika kule nikakuta beat limegongwa ila hakuna sauti ya mtu.
Okay. Yeah.
Nikaenda nikaweka vocal kwa kuambiwa hiyo idea inatakiwa tuimbe kama si swala la sherehe.
Okay.
Nikaimba, nikaambiwa, akaniambia unatakiwa uende studio karekebishe verse, kuna vitu fulani hujaweka sawa. Kwenda nikakuta aishaingiza verse tena yenye matusi. Nikapiga simu, ah vipi tena na wewe mchana humo humo, nikamwambia mbona hapa mnakuwa mshanikosea tayari. Lazima alijishua akasema hapana, basi hiyo kazi tutakupatia uiposti huko huko, na kuna baadhi ya vitu utanisamea, kuna hela kadhaa ningei. Nikaona sio shida, kwa sababu hapo kwa watu nilifikia tayari ishaniangusha kwa upande mwingine, nishafanya tofauti. Kwa hiyo acha nikikosa kufanya basi nichukulia tofauti sana, kwa sababu nifanye verse, nikabadilisha verse na Alexa kamix vya kwa anavyojua.
Okay.
Swala video pia alinijuza, tukaenda na nini simu na matente tukashoot video. Ingawa mimi hata ukiangalia hata kwenye video mimi kujiandaa sana nilikuwa sijiandaa, lakini niliona ni kitu ambacho cha mtu acha nifanye.
Okay. Right.
Ya nikafanya, niliona nimekabidhiwa kazi basi post wewe, nikaona pia hapo ni mmoja wapo kunishow man post, naomba kwa heshima zangu naomba upost. Nikasema pia simuogopi kwa sababu sio njia yangu wala sio chochote, acha niposti kazi.
Okay.
Pia niliposti kazi na nikaona kazi imepokelewa vizuri. Kwa kazi kubwa kwenye channel yangu pia na ile imo. Ya.
Ilikuwa na speed kubwa sana 10K ndani ya masaa 10 ilifikisha viewers zaidi ya 20 ndani ya siku moja, sawa. Lakini pia hapo hapo kwenye ridhaa ambayo ilitoka kwa mtu aliyemanage hiyo kazi kwa kusema kuwa wewe ndo unatakiwa upost hiyo kazi, sawa. Mshikaji ambaye ni Nyago, hakuna dalili zozote zile ambazo alijaribu kuonesha za kumind, pengine hakupendezwa na wewe kuchukua lile goma kuliposti.
Lipo kwa sababu huwezi kuamini, yani tofauti na ile kazi kuna kazi takriban kama 3 au 4 tulifanya.
Okay.
Baada ya hapo akasema basi na mimi nitakiwa tufanye kazi nyingine, post kwenye channel yangu ni vitu kama hivyo.
Okay.
Nikasema no bad, nikafanya kazi fulani tena inaitwa sijui inaitwa kazi gani, nilikuwa na msanii wangu anaitwa Sam.
Yeah.
Nilifanya hiyo kazi, nikamaliza kazi.
Right. Okay.
Swala la kwenye video sasa mimi nikaona ile ya kwanza alitoa kauli kama mimi nilimshirikisha.
Okay.
Mimi video sasa nikasema sitoshoot tena video kwa sababu inakuwa ni dharau. Hii kazi sasa ndo ya kwako wewe, sitoshoot. Kama mimi nikushirikisha, hii ya kwako ambayo ulishirikisha wewe sitoshoot.
Okay.
Mpaka sasa hivi mimi ndo nimegoma kushoot na siwezi nikashoot kwa sababu niliona dharau na kauli zake ambao hazipo.
Okay.
Yeah, ndio kama hivyo.
Sawa, na kuelekea kuachia goma lako Jumamosi ya wiki hii, Tia neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako, ambao wanaendelea kufanya challenge za kutosha huko kwenye mtandao wa TikTok.
Ya, mimi nitaambia kwanza hiyo Jumamosi yenyewe mida ya saa ya 12 hivi 11 ya hapa Tanzania nitahitaji kwanza baadhi ya TV, maana nitakuwa nikikaa na wasanii wangu.
Majira ya hapa Tanzania. Okay.
Pia kuna utambulishaji fulani nitakuwa nao pale kwa ajili ya wasanii.
Okay.
Kwa nikimaliza kikao tu pale nitahitaji TV za hapa nyumbani waje pale wakachukua hata vipindi baadhi baadhi waone vitu ambavyo tutavifanya. Ilo wakapeleke baada ya saa 3 ile tukikutana tena YouTube kule tukaenjoy pia. Yeah.
Kwa haraka haraka tunaweza tukasema kuwa Jumamosi ya wiki hii tuna jambo kubwa.
Yeah, yani tuseme ni jambo kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Watu wakae kaa watu ili waonekane watu miongoni mwa watu.
Tena bien.
Ududu sana, sio?
Merci.
Kwa kumalizia, na kuna jambo ambalo mpaka sasa linaendelea kuhappen kwenye mitandao ya kijamii ambapo kila mmoja naongea ya kwake, lakini pia na imani ushawahi kuyaongelea na wewe, ila tunahitaji tu kudhibitisha. Vipi, nini kinaendelea kati yako na Su?
So, yeah, nadhani kwa sasa hivi mimi na Su hata kwenye lebo langu hayupo.
Yaani kwa sasa nataka kumaanisha. Hayupo.
Yeah, sasa hivi Su tuseme tulimtoa kufuatana na mazingira ambayo yalikuwa hayapo fresh.
Okay.
Kwa sisi na yeye kuna vitu havikuendana tu, tukaona wataka kushika wakushike tu. Kwa upande wetu tumeishia hapa, hii kidogo tumewekeza, ingawa hatuna hela tuna nia. Kaa kwanza hivyo uende kwa wale ambao wana hela wana uwezo sana, wanaweza kukubeba kwa upande mwingine.
Maybe sababu ni kuna kauli ambazo alikuwa anazitumia au vipi?
No, kuna figisu na unafiki fulani alikuwa anaweka ndani. Kwa nikaona ingawa mtu unajua mtu unaweza kumpatia kila siku milioni moja milioni moja, lakini mtu wa buku siku moja akakupiga down, au kamnunulia mtu gari, ila mtu ambaye alimnunulia mafuta siku moja pia akakupiga chini, ndio kama hivyo.
Unamnunulia nguo, anayempa sifa anamchukua.
Au anamfanya kila siku anamfanyia gharama nguo ni mtu mwingine. Anataka nikujuze maana ukinipeleka huko ni tofauti. Unaweza kuwa unampiga demu kila siku afu mwingine anafanya gharama ya nguo na vitu vingine.
Okay.
So mimi nimnunulie nguo afu mwingine apiga hapa, mimi siwezi kuwa nazo.
Sio poa. Okay. Asante sana kwa time yako bana.
Okay bro.
Mimi na imani mwaka huu hauwezi ukaona mwisho wetu, lakini sisi tutaona mwisho wa mwaka huu, na natamani Jumamosi hiyo tuwe pamoja baada ya kikao ambacho umedai utakuwa na wasanii wako, lakini baada ya hapo ni muhimu media ziwepo, kwa kuwa tutakuwa na jambo letu kifupi.
Yeah, kifupi yani nawahitaji sana media za hapa nyumbani, nawahitaji sana cause kuna kitu tu mtaona.
Au sio?
Yeah, kuna kitu mtaona hiyo mida saa 11 12 tukishamaliza hicho kitu saa 3 sasa usiku tunaruka na kitu ya.
Ndio ngoma inatoka. Ngoma linatoka. Au sio?
Yeah.
Itabidi tuvaibike kwa pamoja.
Yani hapo hiyo ni halali kabisa, haipingwi.
Ni halali. Right.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Okay.
Asante sana kwamba alikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Behind camera naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum ya simu nyingine, huyo ni Chaupole 121, huyo ni sniper mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa niliposimamia na FOLLOW Bugatti Kapulu Matete mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Na niwakumbushe tu kuwa mwaka huu hauwezi ukaona mwisho wetu, lakini sisi tutaona mwisho wa mwaka huu. Na kufikia mwezi wa 12 tuna jambo letu Alobo Vibe, kama Alobo Vibes TV, tarehe 14, au sio? Tutakaa kaa watu na muda si mrefu kadi zitaanza kugaiwa kwa upendo. Tutatoa taarifa kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibes TV. Huko taarifa zote mtazipata kuhusiana na shughuli ambayo itaenda kuhappen tarehe 14 za mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Tunawapenda sana. Bye bye.